Yes, ni BoiPlus TV na BoiPlus Media kwa upande wa Instagram. Bado tupo Chamazi, makao makuu ya Azam FC kama sijakosea.
Hapa ndo makao makuu ya klabu. Hapa ndo penyewe, ndo nyumbani hasa. Ukiitaka Azam FC utaikuta hapa.
Yes, nipo na Zaka za Kazi. Kubwa zaidi ni usajili unaoendelea kufanyika katika klabu hii ya Azam FC. Bana, mwaka huu mnatisha.
Ha?
Mnatishia watu, yani watu wanatetemeka, wanatetemeka sana.
Hapana, wasiogope, wasiogope, kawaida. Hatusajili kwa kumkomesha mtu. Tunataka tulete kitu kizuri Tanzania. Yaani tunasajili kwa sababu ya kutengeneza level. Kwamba sasa tukizungumza wachezaji wazuri wanakuwa kiwango hiki. Watoto watakuwa inspired wengi, watafurahia kuona wachezaji wazuri kama na wenzetu nao wachezaji wazuri. Kwa hiyo tukichanganya wazuri ambao kwa Azam FC na timu zingine zinasajili wachezaji wazuri, ligi yetu itakuwa nzuri sana.
Hii ni kwa sababu ya ligi tu au hata na michuano ya kimataifa?
Mashindano yote ambayo tunashiriki sisi, as long as tunakwenda kwenye mashindano, tunataka tuyatendee haki ya mashindano. Kwa hiyo tukacheze kwa uwezo wetu wote tulionao. Hatutaki kupozesha mashindano, ni bora tusishiriki. Lakini kama tumekubali kushiriki, tutakwenda kutia nguvu ya kutosha kwa wachezaji tulionao bora ili tuweze kuyathamini yale mashindano, kuwapa ya thamani wale ambao wametuita kwenye mashindano yao au wale ambao wametupa nafasi kushiriki, na pia kuwathamini wa mashabiki, kwa sababu wanaotazama mpira wanapoteza muda wao, wanataka waone kitu bora. Kwa hiyo tunatafuta wachezaji bora ili tupate kitu bora kwa ajili ya watazamaji na wengine wanaohusika na mpira.
Zaka za Kazi, tukiitoa hii nembo ya Azam Football Club hapa, utabaki kama mpenda soka la Tanzania, mwanamichezo ambaye kindakindaki, mwanamichezo wa muda mrefu. Umeona sajili kwa timu zote hizi, lakini kubwa zaidi tuangalie hizi timu ambazo zinashiriki kimataifa, Azam FC, Yanga, Simba pamoja na Geita Gold, japokuwa wao bado hawajaanza kutoa sajili zao wazi. Usajili huu wewe unauonaje?
Ni mzuri sana kwa sababu unajua kusajili huwa sio fashion. Yaani watu wanasajili wachezaji kwa sababu ya mahitaji ya timu yao. Kwa hiyo unaweza kuona watu wamesajili mchezaji mmoja tu, sio kwa sababu hawana pesa au hawajui wachezaji au wachezaji hakuna sokoni, mahitaji yao ni huyo. Wanaweza wakasajili wachezaji wachache au wa eneo moja tu kama mabeki au washambuliaji au wapi, ni mahitaji yao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mtu amefanyia tathmini timu yake vizuri, anajua inahitaji nini na wanachokifanya ni kutibu lile tatizo. Labda Geita kidogo ni mgeni sana, lakini sisi sio wageni kiasi hicho, tumeshiriki mara kadhaa kidogo, lakini wenzetu wameshiriki sana, au wengine waliobakia wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya kwenye timu zao, na naamini safari hii tutakuwa vizuri zaidi.
Kuna Hassani Bumbuli, kuna Ahmedi Ali, au ni maafisa habari wenzako. Mara nyingi wakija hapa huwa wanachukua pointi 3. Kwa usajili huu unawaambia nini?
Hatusajili sisi kwanza kwa mechi moja. Unajua point tatu sio, kwa sababu Simba hapa si hajawahi kutufunga kwenye ligi, Yanga katubahatisha hizi mara ngapi hazitofunga, japo sio tunamfunga taifa, lakini ndio mpira unavyokuwa. Kwa hata sisi hatuangalii kwamba tunataka tumfunge Yanga au tumfunge Simba, hapana. Tunataka tupate maximum points. Huwezi kushinda mechi zote, kuna mechi utapoteza, utatoa sare, ikitokea hujapoteza imekuwa bahati yako msimu huo, lakini kimsingi tupate maximum points. Kwa hiyo hizo maximum points katika ligi ya timu 16, yoyote katika hiyo ukimfunga ni point 3. Kwa hiyo ni hicho ambacho sisi tunakihangaikia. Ukiangalia msimu huu sisi tumepoteza mechi 9. Kwa hiyo sio tu kwamba kwa sababu na katika hizo mechi 9 wametufunga mpaka timu zingine za kawaida ambazo wala sio Yanga wala sio Simba. Kwa hiyo hatuangalii sana wao, tunachoangalia ni timu yetu ifanye vizuri na tuweze kufika mbali kwenye mashindano yote ambayo tunashiriki.
Kwani usajili wa mwisho kwa Azam FC?
Hapana, hapana, bado tunaendelea kushusha vitu. Leo sio tu tumesajili mchezaji mkubwa ambaye hajawahi kusajiliwa Tanzania. Tanzania hajawahi kutoka mchezaji kwenye ligi kuu ya Ulaya moja kwa moja kuja kucheza Tanzania. Never, hajawahi kutokea. Kwanza tunamleta mchezaji ambaye ametoka kucheza ligi kuu ya Ulaya, timu yake imefuzu kwenda kwenye Conference League. Conference League ni mashindano mapya ya Ulaya ambaye yameanza msimu uliopita na AS Roma ya Mourinho ndio mabingwa. Kwa timu yake imefuzu huko na anakuja kwetu sisi kwa sababu tunataka kutengeneza standard kwenye timu yetu. Sisi hatusajili mchezaji anatoka Ulaya lakini alishaacha mpira akaanza kuuza chupa, sio akaanza kufanya nini? Hapana. Tunasajili mchezaji kutoka Ulaya ambaye anacheza Ulaya. Sio tu anacheza lakini kwenye ligi kuu ya Ulaya. Yote ni ligi kuu, amecheza Ufaransa kwa misimu mingi sana kwa mafanikio makubwa, amecheza Norway. Hivi ametoka Andorra. Ametoka Andorra na timu yake imefuzu kwenda kwenye Conference League. Ni jambo zuri kwetu sisi, tunaamini kwamba tunajenga standard.
Zaka, mnaongeza wachezaji lakini kuna wale wachezaji ambao mtawaacha. Kuna baadhi ambao mmeshaanza kuwaaga kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Vipi kuhusiana na hawa ambao watabaki lakini mtawatoa kwa mikopo? Taarifa bado wameshazipata na labda unaweza kutudokezea ni kina nani?
Si hatujatoa taarifa yoyote wala ya mkopo wala ya nini, hatujatoa bado taarifa yoyote. Kwa sababu kuna watu kuna ofa zimekuja, kuna watu watauzwa na ndio maana tunatafuta replacement. Kwa hiyo sio swala la mkopo, sio swala la nini, namna gani wataondoka, tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa, lakini kwa sasa hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa, na hizo zingine ni tetesi za mitandaoni tu, mikopo na nini, mitandaoni tu, lakini sio sisi. Sisi hatujatoa taarifa yoyote.